Kwale na shukurani nyingi kwa Mungu kutupatia nafasi ya ushindi ili tuje hapa sherehe ya leo kusherehekea, kuwapongeza watu wa Kwale na kumshukuru ndugu yetu Feisal Abdallah Badar kwa kuchaguliwa kama mbunge wa Msambweni. Nataka nichukue nafasi hii niwashukuru watu wa Msambweni. Msambweni hoye! Kwale hoye! Nataka niwashukuru watu wa Msambweni kwa sababu ninyi mumeweka taswira mpya ya siasa katika taifa letu la Kenya. Watu wa Msambweni, ninyi mlikataa kuuziwa kasumba na upuzi wa ukabila, mkakataa ubabe na ujeuri wa wanasiasa na viongozi, mkakataa vishindo na umaarufu wa vyama, na mkakataa kuuziwa uoga na vitisho. Mkaamua wenyewe ya kwamba mtachagua mjumbe wenu ambaye atawawakilisha na kuwatumikia bila ya kuangalia ametoka kwenye jamii gani. Nataka niseme asanteni sana watu wa Msambweni, mumeweka rekodi mpya katika taifa letu la Kenya. Watu wa Msambweni, nataka niwashukuru sana kwa kushika mkono ndugu yetu Feisal. Huyu Feisal alikuwa hana chama, hana mamlaka yeyote, hana umaarufu wa kutoka jamii ama ukoo, lakini kwa sababu ya Mungu na watu wa Msambweni, leo yeye ni mbunge wa Msambweni. Na ndio tulisema sio ukabila, sio ubabe wa viongozi, sio heshima ya jamii hii ama jamii ile, ni mapenzi ya Mungu na uamuzi wa wananchi. Na mimi nataka niwaambie watu wa Msambweni, mumeweka taswira mpya, mumeweka rekodi mpya kwamba kijana yeyote Kenya hii kutoka jamii yoyote Kenya hii anaweza kupatiwa uongozi na wananchi bila ya kujali chama, bila ya kujali kabila, bila ya kujali ukoo, kwa sababu uongozi unatoka kwa Mungu kupitia kwa wananchi. Asanteni sana watu wa Msambweni. Na kwa sababu mmetupa heshima ya kwamba wakati Feisal alidhulumiwa na wale ambao wako na ujeuri na wako na ubabe wa siasa, mkasema huyu aliyedhulumiwa kwa sababu hajulikani, kwa sababu hana marafiki wakubwa, mkamshika mkono. Na leo kwa mapenzi ya Mungu tumekuja hapa kusherehekea ushindi wa Feisal, na sasa yeye ni mjumbe wa hapa Msambweni. Narudia tena na tena, watu wa Msambweni, asanteni sana. Na tumekuja hapa wengi kwa heshima kubwa, ndio mjue ya kwamba yule mliyemchagua, hata ingawaje hakuwa anajulikana, hata ingawaje alikataliwa na wale wakubwa, leo ako na marafiki wengi, na sisi zote tutasimama na Feisal ili aweze kutimiza ahadi zake kwenu na majukumu yake kama mjumbe wa hapa Msambweni.
Kabla ya ndugu yetu.